Kujitibia siwezi ukweli, Mungu kanipa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tupo katika idara ya ndoto, tupo katika idara ya ndoto. Tunajua kila mwanadamu ambaye analala lazima atakuwa anaota, japo kuna wengine wanakuwa hawaoti, hawa kidogo watakuwa na mtihani ambao tunaweza tukamuuliza shekhe akatuambia kwa nini kuna wengine wanakuwa wanalala tu, wanalala wanaamka, wao wanakuwa hawaoti. Lakini kuna wengine wanakuwa wanaota mandoto mabaya mabaya, lakini kuna watu wengine wanaota ndoto nzuri, wanaota ndoto za mafanikio, wanaota wanafanya kazi kidogo wanapata pesa nyingi, wanaota wakiwa matajiri, wengine wanaota wakiwa wafalme. Basi haya yote tutaweza kuyajua kupitia Sheikh Damba. Sheikh Damba yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili ya kila kitu ambacho kinachokusumbua. Basi swali lolote ambalo unapaswa kulijua muulize yeye, muulize kupitia namba yake ambayo inapita hapo chini, mtafute WhatsApp, chochote utakachomueleza atakudadavulia kwa umakini ili uweze kujua nini kinakusumbua, nini utajikwamua juu ya tatizo lako. Lakini kuna wakati mwingine ikawa sio matatizo tu, ukawa unaota ndoto nzuri nzuri alafu hujui nini ufanye ili zile ndoto zako ziweze kutimia. Basi leo hii ni wakati wako wa kukaa katika simu yako vizuri, kumsikiliza Sheikh Damba kwa umakini. Kitu chochote ambacho kitakugusa muulize, usisite kumuuliza. Muulize shekhe, mimi na mtihani wa 1 2 3, nawezaje kuutatua huu mtihani? Shekhe, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tumshukuru Allah subhanahu wa taala kwa kutujalia tukakutana tena katika vipindi vyetu hivi, na usisahau kusubscribe channel yetu, hilo ndo kubwa, kwa sababu ili upate faida hizi lazima uwe miongoni mwa watu ambao tukituma video basi inakupata kwa faida yako, kwa faida ya familia yako na kwa faida ya jamii kwa ujumla, kwa sababu tangu tumeanza kutuma video YouTube naamini kuna faida nyingi imepatikana katika maisha yako mpaka leo ukaweza kujua baadhi ya mambo. Lakini leo katika alaka yetu hii tutakwenda kuzungumzia ndoto za An-Naim. Nikisema ndoto za An-Naim ni ndoto za neema. Siwezi kuelezea leo ndoto nini na ina maana, tulishaelezea ndoto ni kitu gani.
Tushaeleza sana.
Mtu akilala usiku lazima aote, kama mtu ambaye hajaota kama ulivyosema ni moja katika mtihani. Lakini kuna ndoto za naim, neema. Katika ndoto kuna khairun talaqahu wa sharrun yatawaffahu. Kama kuna shari unamuomba Allah akukinge. Ukiota unabua kisu
Basi inabidi ufanye dua
inabidi ufanye dua tu. Ukiota unafukuzwa na mbuzi itabidi ufanye dua.
kama shehe wetu Azizi, mke wake kaota anapigwa pigwa mapanga.
Kama shekhe wetu Aziz hapo kwa mapanga, kwa kuna khairi labda watu walimwekea kumharibia katika maisha.
Sasa
Wa sharrun hiyo wa khairun talaqahu, na ukiota khairi ina maana uombe Mungu kwamba ya Rabbi, ikiwa khairi hii nimeiota usiku ni ya kweli, basi naomba Mwenyezi Mungu unipe. Unaweza kulala ukaota umekamata madola, umekamata madinar, umekamata Tanzania shilingi, umekamata Kenya shilingi, umekamata pesa za aina mbalimbali. Kwa hiyo ukamwambia Rabbi, ikiwa hii khairi niipate, pale pale umeamka usiku, umeswali, umemwomba Allah rakaa zako mbili, ya Rabbi nipe kile ambacho nime. Lakini leo tutakwenda katika An-Naim. Nikisema An-Naimul Ahlami ni ndoto ambazo wanaota wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha katika namna ya ambayo wameota. Inaweza kuwa katika ibada zao, inaweza kuwa katika swala zao, inaweza kuwa katika swaumu zao, inaweza kuwa Mungu tu aliwachagua, kwa hiyo akawaletea zile ndoto ili kuwapa bishara kwamba baadaye wataweza kufanikiwa katika hili na hili. Hata Nabii Ibrahim lilimtokea alipoambiwa mchinje mwanawe. Nabii Yusuf vile vile alivyotoa bishara kwamba miaka 7 itakuja ya njaa, miaka 7 itakuja ya mavuno, kwa hiyo wekeni hazina kwenye maghala, wekeni chakula cha kutosha ili ile miaka ya njaa ikija tutoe kule tufidie.
ikija
Na ikaja kweli, wakatoa kule wakafidia.
sawa sawa, wakafidia
Kwa hiyo ni kheri, ndoto ya nini? Ni kheri. Kwa hiyo katika maulama Ibn Sirin na Ibn Lubusi wakaweka ndoto za neema katika maisha yako, na wewe zisikilize ndoto hizi zina maana gani, zitakusaidia vipi, utaweza kufanya nini ili mradi uweze kufanikiwa katika maisha.
ni kheri.
Tunakwenda kuianza ndoto yetu. Anasema innahu yaishu ala na'shi fa innahu yakthara mala. Mara nyingi mtu huyu anapo katika maisha yake au uhalisia wa maisha yake anakuwa Hana mali, ni mtu fukara, ni mtu masikini, ni mtu dhalili, lakini yaksara malahu, anaona ndani ya usiku amekuwa mtu mwenye mali.
Yaani anaota kufanikiwa tu.
Ewa, maisha yake yeye anaweza kaota yuko Amerika, maisha yake yuko nchi za Arabuni, maisha yake yuko anaota taishu akthara mala, ni mtu ambaye ametoka katika hali ya maisha aliyokuwa nayo amekwenda katika hali nyingine.
Sawa
Na anaweza akaamka asubuhi akajiuliza, ile jumba langu liko wapi ambalo nimeliona usiku ninakaa katika jumba lile.
sawa.
Akaangalia kile kitanda changu kiko wapi ambacho nimekiona usiku, ninalia kitanda cha fahari, sawa, nje full security. Lakini akaamka asubuhi nyumba yake godoro lake tu limetoboka. Sio, unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna mafanikio ambayo anayapata katika hii ndoto. Mbele lazima awe na subra, kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa. Lakini akasema iktifatu rijali yasabba difa'an wa sultanan wa yukahara nasi wa yarkaba a'nakihim. Mara nyingi mtu huyu akiota hizi ndoto ambazo kama nilivyozielezea za mali mali, basi astahimili iktifata rijal, akiwa ni mwanamme kwa mfano akasema fa innahu yasibu rafi'atan, mtu huyu atapata daraja. Daraja maana yake kuinuliwa. Yani kama ni mwanamume unaota sana mali mali, basi wewe utafanya nini?
Utainuliwa.
Utainuliwa. Wa sultanan, na utapata ufalme. Ufalme uliokusudiwa hapa si ufalme wa zama hizi sasa hizi, labda ni ukurugenzi, labda ni waziri, labda ni duka lako, labda kampuni yako, unaweza ukapata cheo pale. Rafi'an lirajuli, utaweza kuinuliwa. Hata biashara yako, kwa mfano labda una biashara ya mkahawa, lakini mkahawa ule kwa ndoto unazoota utainuka.
Manake biashara yako itakuwa kubwa na utakuwa na wafanyakazi, manake wewe ndo utakuwa yule mfalme, manake ndo utakuwa bosi.
Naam.
Ndo tafsiri halisi ya hiyo ndoto.
Maanake utakuwa wewe ni bosi katika ile. Lakini wayukahara nasi wayaqrab a'nakahum, na kuna watu ambao watakutafuta wewe. Wewe unaota ndoto za pesa na ndoto nzuri, a'nakahum, watakutafuta. Kwa mfano leo unaweza kuona kuna mtu anakuja kugongea watu asubuhi, bwana we, mimi nakutafuta we na kama miezi miwili sijakupata kwenye simu, lakini kuna dili imetokea, nikasema ndugu yangu we upo, lazima tushirikiane twende pamoja. Ukawa hujui yule mtu katoka vipi, kaja kutoka wapi, humjui.
Humjui.
Ukaenda ukafanikiwa, ukafanya biashara, ukapata pesa nzuri, ukashangaa, mbona ndugu yangu tumepoteana miaka mingi, lakini kanitafuta leo kaja kaniletea riksi tena kubwa. Kumbe Mwenyezi Mungu tayari alishakuchagua ndani ya ndoto. Kuna usingizi ambao ulikuja katika manufaa ambayo unayo. Lakini vile vile wa ittiba'u fi sultanihi biqadari ma tattabi'u fa innahu yakunu alayhi. Lakini wakati mwingine hata unaweza ukaitwa na mamlaka. Mamlaka nikisema yale mamlaka mfano ya kijiji au eneo ambalo upo, ukaitwa kwamba tunakuhitaji wewe tufanye kazi na sisi, tukakuajiri au tukakuchagua kama sisi wewe kiongozi wetu. Yani ukaitwa na mamlaka. Ni kheri hizi kwa wale watu ambao wamesoma, wale wasomi na wanaota ndoto hizi, ikaja kuwa wewe ni moja katika ndoto za nini, baraka ya kuitwa na mamlaka, ndio maana ya sultani.
Sana sana.
Lakini vile vile fa in aqibatu imra'atan ghairi mahmudatan fa idha alayhi bil khairi wa ituni alayhi thanaun hasana. Allahu akbar. Na akasema kila mtu huyu anavyoota vile ndoto usiku, basi ittiba'ul khairi, zile khairi ndo zinasogea karibu. Lakini akasema ittiba'ul hasana, lakini anatakiwa awe msafi na awe tayari ameshajitakasa.
Mashaallah.
Usiwe unaota ndoto alafu unaolewa, unaota ndoto nzuri alafu unazini, unaota ndoto nzuri alafu huswali, ndo anazungumzia. Lazima itiba'ul hasana, anayeota ndoto hizi nzuri awe yeye mwenyewe nani? Mzuri, ndo msafi kila idara.
Msafi kila idara. So tena unaota ndoto hizo, unaanza sasa kumwekea malengo yule bibi nani pale kwamba bwana mimi nitafanikiwa, mimi nikifanikiwa nitakuwa hivi.
Za kheri. Nikifanikiwa
Unafanya vitu visivyokuwa vinafaa.
nitakupangia chumba we tuzini.
Basi ujue kabisa hizo ndoto zitapotea kama upepo. Inawezekana usiote tena, inawezekana hizo mali usizipate tena, kwa sababu unataka kwenda kuzifanyia kitu ambacho sio sahihi, akimpendezi Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ndio hiyo itiba'ul hasana, ndio mambo ambayo huyawezi kuyafanya kwa sababu wewe sio mzuri. Wa in kana waliyan au tajiran au rasiman au saliha. Kama sasa ndoto hizi anaota tajiri, maana kuna watu matajiri lakini bado anaota ndoto za mali. Kama anaota anaongezewa usingizini, Labda tajiri au mfanyabiashara au labda mtu ambaye labda ana mambo yake, ana mambo mazuri mwenyewe, ana maisha yake. Basi mara nyingi anasema shekhe, mtu kama huyu anatakiwa nusu ya mali yake au mali ambazo anazo anatakiwa sasa azigawe kwa maskini.
Kwa maskini.
Yani anaota utajiri wake umezidi, anaota majumba yake yamezidi, anaota fedha ambazo anazo kwenye mizunguko yake ya biashara zimezidi, basi huyu anatakiwa azigawe kwa maskini. Ile neema tugawane.
Sawa sawa.
Ile neema ambayo Mungu aliyompa ndani ya ndoto aigawe na wenziwe, wagawane na maskini, wagawane na mafukara, wagawane na wajane wasiojiweza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo ukiwa una mali nyingi alafu unaota ndoto kama hizi, si vibaya kumtafuta shekhe kumwambia huyo hosti wako wa pembeni hapo mgawie na yeye kidogo. Mimi nitashukuru sana. Lakini kuna kitu ambacho nataka nijue shekhe.
Naam.
Kuna watu inawezekana mafukara sana, alafu wakaota katika usingizi wao wakajikuta wana mali, lakini katika zile mali zao wapo kwenye majumba ya starehe, wana magari, lakini katika starehe zao kukawa kuna vitu labda ma swimming yale, labda watoto wa kike wamevaa ovyo ovyo. Hawa inakuwaje hii ndoto? Inakuwa ya kheri kweli ama kunakuwa na mushkeli hapo kidogo?
Ile inakuwa sio ndoto ya kheri, kwa sababu ndoto ile imeingiliana na matatizo ya kishetani. Yule ni shetani amempoteza katika ile ndoto, amemwonyesha ufalme, lakini ufalme ule ameuonesha katika mazingira ya shahawa au mazingira ya kidunia au mazingira ambayo na swali zuri, kwa sababu watu ndo ndoto wanazoota sasa hivi hizo. Mtu anaota ipo kakaa na wasichana, kakaa na warembo, mambo safi. Sasa kumbe yule jini anamuonesha ile idharul batil. Nini athari yake? Athari yake yule ashaota vile, asubuhi atawaza lile jambo. Atasema nitafute pesa itakavyokuwa ili mimi nifikie yale malengo.
Yale malengo.
Hasemi Mungu kanionesha vile, lakini haikuwa nzuri. Mungu angenionyesha labda nimekaa na mayatima, Mungu anijalie nipate nisaidie. Lakini kumbe wacha mimi ni fight nipate ili niyafanye yale. Ndio Ibilisi anakuelekeza kwamba hata ukipata fanya hivi, hata ukizipata fanya hivi.
Sawa sawa.
Si unatarajia kupata milioni 10, labda pengine anataka kukopa, ndio maana na wengine pengine benki washapeleka mikopo. Kwa hiyo ashaambiwa tarehe fulani zinaingia. Ibilisi ashaanza kumuotesha usiku, fanya hivi, chukua wanawake, fanya hivi.
Fanya hivi, fanya hivi.
Kwa hiyo inatokea sana ndoto hiyo. Ile inakuwa sio ndoto ya neema, ni ndoto mbaya na ni ndoto katika ndoto za kishetani. Sawa eh? Lakini akasema wadukhuli alayhi, akasema wadukhuli alayhi neema. Na mara nyingi ndoto ya kuingia kwa neema inakuwa ni sharabul maa awi alghadhima au intaqalu bidaf'i sanatin au zawjain au fajiran ila zawji. Ndoto za neema zinakuja, unaweza kuona wewe umekaa na watu mnakunywa maji kwenye glasi, maji meupe, maji meupe, sio pombe, maji meupe kwenye glasi,
Meupe. Weupe wa vipi? Mfano wa maziwa ama mfano wa maziwa.
mfano wa maziwa, weupe mfano wa maziwa unakunywa, alafu pembeni kuna mkeo. Unaona katika zauji, pembeni kuna mkeo, pembeni kuna watoto wako, pembeni kuna watu ambao wamekuzunguka pale, wale watu wapo wanatarajia kwamba nini, wewe uweze kuzungumza, yani wewe unawaambia maneno wale ambao watu waliokuweko pale. Kwa hiyo akasema nini maana yake?
Sawa sawa.
Maana yake kwamba neema ambayo itatoka pale, basi neema ile unatakiwa kwanza uanze na nyumba yako, mkeo, mtoto na wewe mwenyewe utapata katika kile ambacho Mungu alichokuotesha.
Amekuotesha.
Sasa wengi wanafeli wanapoiona familia ndani ya ndoto, anapoona mali anakunywa na familia, kaa katika sahani kuna vyakula, familia, mkeo yupo labda na glasi hiyo ya mfano wa maziwa ipo, lakini akipata zile mali huwa anazitumia katika mazingira mengine, mazingira ambayo
Sio mazuri.
sio malengo kwa kile ambacho ni ndoto ya neema, lakini neema ilikuwa ianze na nini? Familia
Kwa yeye kaanza na mambo yasiyofaa.
ya familia, ndo baadaye ile mali inakwenda kufanya nini? Kushuka, inaporomoka.
Kushuka.
Na hata kama Mungu alikusudia kumpa ile fedha au kumpa kile kitu, basi inakwenda kufanya nini?
Kushuka.
Inakwenda kuanguka. Kwa hiyo ndo akasema hivyo, wadukhuli alayhi hulwatun albarakatun fi thamar wadhar'i. Lakini mtu huyu mwenye kuota ndoto za neema anaweza akaona baraka ya thamaratun wadhar'i, akaona usiku shamba limeota mizabibu mizuri, Shamba limeota embe, yani shamba kama limenawiri. Yeye sio mlimaji, halimi, lakini kaota usingizini kuna shamba kalikuta miembe mizuri safi kabisa, limependeza shamba wazar'i, yani na matunda mazuri, wanasema yani dhar'i manake yale matunda ya tungule zile unaziona safi kabisa, na yeye yupo pale katikati ya lile shamba.
Limependeza, yanavutia.
Anasema shekhe, warubama dallat dukhulu laha, na yeye akaingia katika lile shamba sawa, wa hasan, shamba dhuri. Basi anasema almuhammilatu ma'a Allahi ta'ala wa hasan, basi huyo Mungu amemcheua atapata utajiri hasan uliokuwa mzuri.
Sawa, mashallah.
Mungu amemchagua.
Sasa hapo kidogo kuna kitu nataka niulize, nilikiacha nyuma hapo kidogo.
Naam.
Yule ambaye ameota labda anakunywa maji kwenye sahani, yupo na familia, labda yule sasa ndo akiamka kashiba, inakuwaje?
Na familia
Labda ile ndoto inakuwa ina heri gani kwake?
ile ndoto inakuwa haina heri kwa sababu inaonekana aliyeota ana shida.
Aliyeota anashiba.
Hawezi kutimiza malengo.
Kwa hiyo kama ukiota unakula na ukaamka umeshiba, usitegemee kuwa ni neema, hapo kuna shida kidogo.
Hapo kuna shida.
Mtafute shekhe ya kueleze vizuri shida gani, ataitatua vipi au atakusaidia vipi. Lakini pia nina swali lingine hapa. Huyu ambaye ameota yupo katika shamba labda la mizabibu, la miembe, ikatokea katika ndoto yake akachuma zabibu akala, hapa je, kuna kheri gani au kuna mtihani gani?
Mara nyingi mtu ambaye anaota zarai na athimar, matunda, huwa yale matunda hataki kuyala au hawezi kuyala. Akilila tunda moja baina ya ile ndoto akila, basi kuna shida, jini amemchezea. Sio ndoto nzuri ya neema.
Elewa vizuri hapo. Ukiota upo katika shamba la mizabibu, embe, lakini ikatokea umekula, basi hapo shida ipo.
Shida ipo, ushategwa mtego.
Cha kufanya tu chukua namba ambayo inapita hapo chini, mtafute shekhe akudadavulie vizuri. Naam, tuendelee shehe wangu.
Kwa hiyo itakuwa hiyo ni shida na hakuota sawa sawa, sababu kula tunda ni mtego. Utakuwa usile, uyaone tu yale matunda yamekaa yana neema, yani ni kuneemeka, yani unaneemeka na wewe ambaye muotaji, huenda mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia ukaweza kupata hiyo neema. Lakini vile vile anasema wa min almali halali ala albirri li ahli, lakini mtu anaweza kuota usiku mali za halali, mali za halali. Kwa mfano, ameota usiku labda ameenda kupokea mshahara, ameota usiku amekwenda benki kutoa pesa, ameota usiku amekutana na mtu amempa pesa, kapata mali kwa njia ya halali, lakini ndani ya ndoto, ndani ya ndoto ameota. Anasema fa innahu, mtu huyo albarakatu warizqi fi sababiha, anaweza akapata riski kubwa, na huenda ikawa kile alichoota usiku, ile mali na ile pesa ikawa sababu ya kupata pesa zaidi ya zile ambazo amezipata usiku.
Ameziota.
Unaweza hata wewe tengeza usiku ukaota leo, unakwenda unatoka kule kwako unakwenda barabarani, ukaota umekutana na mtu mnajuana, lakini akakupa pesa, pengine akakupa 10,000. Kumbe asubuhi yake unaenda safari yako nyingine, unakuja kupata 30,000 mara hizi
Yaani kama mimi hapa nilivyolala usiku wa jana nimeota napata 200,000, naamini shekhe anaweza akanipa 400,000.
mara mbili.
Ehe, sasa kuna swali moja.
Tayeb.
Naamini asilimia ya watu wengi hii ndoto ya namna hii wanaota. Mimi mwenyewe mmoja wapo nimeshai kuota. Unaweza ukawa unaota unakwenda safari ukaokota labda shilingi 10,000. Unavyookota ile shilingi 10,000 unaangalia mbele unakuta nyingine zimejaa. Ukiokota zile unaenda mbele unaokota nyingine zimejaa. Kila unavyokwenda wewe unakuta unaokota zimejaa, mwisho wa siku unakurupuka. Ulikuwa unaota, yani unatamani uendelee kulala, uendelee kuziokota. Hii inakuwa kuwaje hapa?
Ni ndoto hiyo, watu wengi washaota hiyo ndoto. Mara nyingi inakuwa ni baraka wa dahili bin naami, ni kuingia katika neema. Mtu ambaye anaokota pesa usiku ni mtu ambaye ameingia katika neema, na hili linatokea sana. Watu wengi anakumbuka usheku na ambaye umeota, unaokota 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 mpaka unachanganyikiwa, haziishi.
Haziishi.
Basi ujue, na kuna ukurasa hapa ameweka sasa, amesema ukurasa wa 100 na amesemaje hapa? Amesema almashhuri lijami'i nuqudi, mtu akiota ameokota pesa, as-sa'ir akaokota ya kwanza, wathani akaokota ya pili, wathalithi ya tatu, wajaddatun bihululi amlaha, na kila anapovuta mnyororo wake hududi amlaha, mnyororo unazidi.
Unazidi.
Yaani anaona pesa inazidi katika usingizi, anaitia kwenye mfuko haijai, chumba kizima imejaa, anaona bado hii, anazinuka, haijai.
Haijai.
Ziko wapi?
Mia ana.
Mie hana. Nitafute. Hii ndoto ina baraka na moja katika ndoto hizi za neema, lakini kuna vitu huyu anatakiwa avifanye.
Sawa sawa.
Thaminu, kuna vitu avifanye vinaitwa thaminu, ni mambo nane. Mambo mangapi hayo?
Mambo na
Nane. Yani mwenye kuota ndoto za neema hizi anatakiwa afanye mambo nane. Mambo gani? Nitakuja kueleza katika vipindi vingine. Lakini vile tunamalizia ili tumalize mada yetu ya leo kwamba mu'ridhun anhu mutaiban. Yani je, huyu ameshaota hivi au anaota ndoto hizi za neema, je, anatakiwa afanye nini? Amhadisie rafiki yake pale pale, amhadisie mke wake pale pale, amhadisie nani pale pale? La taksusu ru'yatika illa binasihin au salihin. Kumbuka Mtume anasema usimhadisie ndoto yako mtu isipokuwa nasihun, mtu mwenye nasaha, mtu mshauri. Kitaalamu wanaitwa hawa watu wa ushauri nasaha,
au mashehe wakubwa, wanazuoni,
au mashekhe wakubwa au wanazuoni wenye elimu hasa za hizi. Leo wewe kwa Amerika unaota mambo kama haya, unatafuta mganga wa TikTok, mganga wa YouTube, unaambia mganga, mimi nimeota. Mganga ana elimu hizi?
azitolewa.
Azitolee wapi mganga elimu hizi? Salihun au nasih, mtu swaleh, mtu ambaye ana mcha Mungu na mtu ambaye ni shekhe, anajua ulumi al-ahlam, elimu za ndoto, amebobea katika haya, ili mradi akwambie. Kwa hiyo unaweza kuota haya neema kama hizi, lakini je, ufanye nini? Sasa hujui cha kufanya. Hapa ndo yule shekhe anavuta ile ndoto, anaangalia rukubihi wa zar'i wa maqasidihi, ndoto ile imekuja namna gani, imekuja vipi na makusudio yake kitu gani. Halafu anakwambia sasa, hebu katika ndoto hiyo za neema fanya hivi. Umeota unatoa sadaka, pengine wewe ni maskini lakini unatamani kutoa sadaka lakini huna uwezo. Umeota umekwenda Maka kuhiji lakini unataka kwenda kuhiji lakini uwezo huna.
Huna uwezo.
Umeota wewe umesaidia mayatima lakini huna uwezo, unafanyaje? Na nafsi inataka kwamba wewe utoe. Kwa hiyo ili kumwomba Allah ufikie malengo, na unaota sana ndoto hizi za neema, ina maana kuna vitu ufanyiwe vitu vya aina saba. Katika vitu vya aina saba nitataja vitu viwili tu. Lazima ukoshwe katika maji maalum, maji ya aina saba: maji ya Zamzam, maji ya kisima, maji ya bahar, maji ya Zamda, maji ya marashi na maji ya lozi, na vile vile maji ambayo yametuama kama ya mto.
Sawa
Maji yale yanachukuliwa, yanawekwa chini, yanasomewa zile suratul Ayatul Fathi. Ayatul Fathi ni zile aya ambazo za kufungua. Ayatul Fathi ni zile aya za ufunguzi, kumfungua mtu. Kwa mfano, inna fatahna laka fathan mubina, ile kumfungua mtu. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa Allah, wa indahu mafatih, yani zile aya za kufungua fungua tu zinasomwa pale, alafu Suratul Ra'di, Suratul Kahfi, Suratul Ankabuti, Suratul Baqara, Suratul Al-Imran zinasomwa katika yale maji, halafu wewe unatiwa maji kukoshwa maalum.
sawa.
Baada ya kukoshwa unawekwa katika kikao maalum. Kikao kile zinasomwa pale tarqibu mudharraa, kuna Saifu al-Asad. Saifu al-Asad hii itasomwa kwa kukufungua yule muotaji, zile neema anazoziota zimfikie katika njia mbalimbali. Halafu utasomewa Kahirul A'dai, sawa eh? Wale maadui ambao labda wanakuzunguka usipate zile neema. Unaweza kuota lakini ikawa kumbe watu wanakuzibia, washakupiga pingu.
Wewe kuna maadui wewe
Sababu kuna mtu mwingine anasema nilikuwa naota ndoto nyingi nzuri hivyo shekhe, lakini sasa hivi sioti tena, mambo yangu yameharibika. Mbio kuna watu washaku.
kwa kufanya visokolo kwinyo.
Kwa hiyo Kahirul A'dai hii iweze kufanya nini? Kuwapiga wale maadui ambao wapo katika maisha yako na mitihani mbalimbali. Kwa utasomewa hivyo kwa utaratibu maalum, na wallahi lazim ukifanya hivyo ndani ya siku kadhaa unafunguka.
Wewe unanitazama kwa wakati huu, kwa haraka haraka sikiliza ushauri wa shekhe anakuambia nini. Usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu, pia usiache kumtafuta shekhe. Naamini wapo watu wengi sana ambao wanaota hizi ndoto, na kwa wakati huu watu wanazidi kuota. Kuna wengine wanaota mchana, kuna wengine wanaota usiku, kila namna anaota. Wewe mtafute shekhe, mueleze ndoto yako, naamini utafanikiwa kwenye lile ambalo umelikusudia. Naomba tusikilize ushauri wa shekhe kwa mawili matatu tuweze kufunga kipindi chetu.
Kwa ushauri kwamba ndoto hizi ambazo nimesema za neema mara nyingi sana huwa zinampata mwanamke na mwanamume, kila mtu zinampata. Lakini pengine wewe katika familia inaweza kuwa wewe mume, lakini wewe unaota wewe, mkeo haoti. Au mke anaweza kuwa anaota ndoto za neema, lakini wewe mume ukaambiwa ukasema, ah, We mke wangu na majini tu, yani dharau zile kwamba haiwezekani mke wangu naota tu. Umsikilize. Kaota nini? Na wewe kwenye familia pia unaweza kudharauliwa kuonekana wewe mtu huyu ana majini tu, anapenda majini, anaota majini tu, achana naye. Asikilizwe. Au kama hamna msaada wa kumsikiliza, basi tutafute sisi tuitafsiri ile ndoto, halafu tujue tunawaambia nini familia ile ndoto ili kujiandaa na ile neema. Pengine kuna neema ambayo katika familia ije, pengine kuna harusi mle, kuna binti atakuja kuolewa na mtu mwenye pesa, kuna neema ya kupata kazi kwenye ile familia kwa ile ndoto aliyoota ya kheri, kuna kheri inakuja kufunguka mle katika familia, unakuja kufanikiwa hawa. Kwa hiyo kila kitu katika ile familia, ndoto njema hizi lazima zipate ufasiri katika hali mbalimbali. Kwa unapoota basi inshallah nitafute kwa namba yangu ya 0714 65 71 73. Narudia tena 0714 65 71 73. Ndoto yoyote ile. Lakini nasisitiza jambo moja tusije tukalisahau. Nitakuwa najibu ndoto hizi, lakini mara nyingi sisi tunategemea kwa ajili ya Allah.
Sasa
Usio unatuma message alafu unaniambia shekhe nijibu ndoto yangu. Huwezi kujua wakati ule mimi binadamu nitakuwa na MB ama sina MB.
au si
Kwa hiyo ili ujibiwe haraka, shekhe mimi nimeona ndoto, shekhe nakutumia MB, nataka ndoto zangu nijibu, nitakujibu. Lakini wewe mtu akatuma message ndoto yake alafu akakasirika akwambia mnatoa mada kwenye mitandao tu, tunakutumieni message hamjibu, nyinyi ni matapeli. Hebu shekhe, inaelekea hii sio sawa.
hiyo haielekei, kwa sababu dunia sasa hivi ipo kwenye utandawazi.
Naam.
Kila kitu ambacho kinafanyika kinategemea fedha, na tumeweza kutuona kupitia simu.
Ndiyo
Simu zinatumia MB, MB zinatumia hela.
channel uendeshaji,
Kwa hiyo channel pia inaendeshwa kwa MB, kwa fedha.
ndiyo
Ukitaka kutafsiriwa ndoto yako usione hasara, kasadaka kadogo ambako kanaweza kumfanya shehe akakujibu ndoto yako.
sadaka, naam,
Usitumie tu hasira, kwa sababu hasira inawezekana una jini pia anakufanya unakuwa na hasira.
ndiyo.
Kwa hiyo jitahidi kumcontrol huyo jini, usiwe na hasira mara kwa mara, kwa sababu siku zote ni hasira ni sehemu ya shetani, hiyo inafahamika. Utulivu ni sehemu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuwa mtulivu, kuwa na subira, usiwe na hasira. Wewe wasiliana na shehe kwa muda huu. Baada ya kusema hayo, mi niseme tu niwatakie kila la heri watu ambao mnatutazama. Subscribe channel yetu. Waaza, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.